Huku na huku, Kally TV ikaweza kunasa habari nyingine ya moto kutoka katika familia isiyoishiwa stori nyingi inayo make headline kila siku. Na hii ni familia ya mwanakaka mwanamuziki mashuhuri toka nchini Tanzania, Amin Diamond Platnumz kutoka WCB, ambapo dadake amefunguka kwamba hamjui Tanasha na amesema hajatambulishwa na Diamond Platnumz. Dada wa msanii Diamond Platnumz amefunguka na kukanusha kauli yake aliyowahi kuisema hapo awali kuhusu kumpenda wifi yake mpya Tanasha ambaye ndiye anakwenda kuolewa mwaka 2019 na msanii Diamond Platnumz. Kupitia mitandao ya kijamii Esma aliwahi kumsifia sana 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 kwamba Tanasha ni moja kati ya wife materials ambao wanamfaa Diamond Platnumz na angependa sana kumuona kakake akiwa anamuoa. Anampenda sana wifi yake na wanamkaribisha katika familia yao, lakini ghafla mwanadada huyo amegeuka na kusema kuwa hamjui kabisa mwanadada huyo na kwamba mwanadada huyo hajatambulishwa kwao, hivyo hawezi kusema chochote tena kuhusiana na kile alichowahi kukisema before. Alipoulizwa kuhusu ni kitu gani yeye anaenjoy kutoka kwa wifi yake Tanasha, majibu ya Esma: "Ndugu yangu, sina hata ninachoenjoy kutoka kwa Tanasha kwa sababu simjui na yeye hanijui wala tumekuwa tukionana tu huko Instagram, lakini ukiniuliza wala sijui chochote, bado hatujatambulishwa rasmi na sisi tunaona sinema sinema kama nyinyi mnavyoona tu mitandaoni." Hii ina maana kwamba yani kile ambacho Watanzania wanakiona wanakishuhudia kuhusiana na kutrendi kwa mahusiano mapya ya Diamond Platnumz ni kwamba hata yeye sehemu ya familia na familia yake na wao wako vile vile sawa sawa, wanaona yale yale mapicha. Kwa hiyo Diamond Platnumz hajaweza kumfikisha Tanasha nyumbani, hajaweza kumfanyia utambulisho rasmi, ndio kitu ambacho kimeweza kupelekea mwanadada Esma kuweza kufunguka na kusema hamfahamu na yeye anachoona ni mapicha picha kwa sababu kaka yake Diamond Platnumz hajaweza kumtambulisha kwao.